Fika 100% kwenye miradi yote, lakini miradi mingi tunafanya vizuri. Kwa hiyo najua ufanyaji ule umefanywa na ninyi wenzangu, na mimi kama nilivyosema, niko tayari kuunganisha nguvu ili mimi na ninyi kwa pamoja tuendelee kufanya vizuri zaidi kwenye utekelezaji wa masuala yote ya serikali katika mkoa wetu. Kwa hiyo makusanyo tunafanya vizuri, miradi yetu tunafanya vizuri, na kwenye kikao hiki nina hakika tutatafakari tulivyofanya mwaka jana, mafanikio tuliyopata mwaka jana, changamoto ambazo tunaendelea kukutana nazo sasa hizi, tujifunze na mafanikio yale na changamoto zile, ili mwaka huu ambao kwa bahati mbaya kikao chetu kimechelewa kidogo, tumefika mpaka nusu mwaka, lakini tuendelee kutumia fursa za kujifunza kutoka mwaka jana ili mwaka huu tufanye vizuri zaidi. Na mimi nina amani kabisa na ninaamini tutaendelea kufanya hivyo, kwa sababu kama tuliweza mwaka jana, kwani mwaka huu kinatukwamisha nini? Ni sisi tulikuwepo sana sana, tulipata uzoefu zaidi, kwa sababu kadri unavyofanya jambo kila siku unaendelea kutengenezea uzoefu zaidi. Though ninafahamu katika utekelezaji wa masuala yetu kwenye mkoa wa Pwani ziko changamoto. Ziko changamoto, niwaombe na niwasihi, changamoto ambazo ziko kwenye mkoa wa Pwani tusichukue muda mwingi kwenye changamoto hizo kiasi kwamba tukaacha swala letu la nini, la maendeleo. Lakini pia ninafahamu utatuzi wa changamoto ndio sehemu ya maendeleo, lakini kuna changamoto fulani ziko Pwani zinatushika sana, tuzimalize mapema na kwa wakati. Changamoto katika ardhi ambayo mimi nimejifunza huko kwetu kwenye halmashauri zetu, wako maafisa ardhi, lakini tunao wanasheria. Wanasheria wapo, hatujawatumia sana, au bado hata wenyewe katika sheria bado wanafikiri kwamba hii migogoro itamalizwa tu na watu wa nini, watu wa ardhi peke yao. Niwasihi tuwaambie wanahusika, tuwashirikishe toka mwanzo kabisa wa utoaji wa ardhi na changamoto zinapojitokeza, ili na wao wawe sehemu ya kusaidia kutafsiri kwa haraka, ili tuone kama mgogoro tulionao tunaweza tukautatua kiutawala au ni lazima ufike kwenye vyombo vya sheria.
Kazi, lakini pia kwa mafanikio makubwa yanayopatikana katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tungeomba wakati unaondoka utufikishie salamu hizi kama alati chombo hiki cha mkoa wa Pwani kwamba tunamshukuru kwa kazi kubwa ya usimamizi wa shughuli za maendeleo zinazotekelezwa katika mkoa huu wa Pwani. Kiongozi wetu amekuwa mahiri, lakini sio kiongozi tu, amekuwa mwalimu kwetu sisi sote. Kwa hiyo anatoa maelekezo, lakini pia anatufundisha kuhakikisha namna ya kuweza kusimamia shughuli za maendeleo za kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania, lakini pia wananchi wa mkoa wetu wa Pwani. Lakini jambo la tatu, tuwashukuru sana wote wa mkoa huu wa Pwani. Wabunge wetu wanafanya kazi kubwa mno. Maendeleo yote yanayopatikana, chachu kubwa iko miongoni mwa wabunge. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya serikali za mitaa tusipowashukuru waheshimiwa wabunge, kwa sababu fedha nyingi za miradi ya maendeleo tunazozipokea, eneo la mwisho linapopitishwa bajeti ni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao ndio wasimamizi wakubwa. Lakini wanapitisha bajeti, lakini pia wanazisimamia fedha zile kuletwa katika majimbo yao ya uchaguzi katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo tumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya, lakini pia kuendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutekeleza majukumu yao ili yaweze kukaa vizuri. Ni wenyeviti wa halmashauri za wilaya wakurugenzi na waheshimiwa madiwani. Kundi hili ni kundi moja ambalo tunafanya kazi kama timu. Kufanya kama timu ni unaoweza kuonekana kwenye maendeleo yanayopatikana ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo tumie fursa hii kuzungumzia swala la umoja wetu, mshikamano wetu ndio nguzo ya maendeleo katika mkoa wetu wa Pwani.
Vile vile tuna akaunti za uwekezaji. Kuna watu wengine anasema biashara bwana sitaki, nikipata hela yangu nazipeleka benki kwa zitakuwa zinazaa. Tunatoa mpaka riba ya 10%. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini vile vile kuna mikopo ya biashara au miradi mbalimbali ya taasisi za serikali, za binafsi, ipo inatolewa. Lakini kitu kingine zaidi kizuri.
Ni kwamba tumeanzisha mikopo ya kilimo, na kama mgeni rasmi alivyosema kwamba Pwani ni mojawapo ya mikoa ambayo inafanya vizuri sana kwenye kilimo. Tunatoa mikopo kwa ajili ya mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya kilimo. Vile vile tunatoa huduma ya kufungua akaunti za taasisi kama mashule, vituo vya afya, zahanati na mahospitali, pamoja na miradi mbalimbali ya halmashauri. Labda kitu ambacho ningependa kuwaomba, pamoja na ushirikiano huo, bado akaunti za halmashauri mbalimbali tunazo chache. Yaani.